Waajiri wangu au maovu.
Karibu.
Asante ndugu yangu. Sasa mimi nimesikia humu kuna waajiri wangu, yani baada tu ya kupita tu hapa, unajua mimi nimesoma masuala ya production, yani masuala na Bachelor of Science of Animals and Production.
Ndio.
Sasa nimesikia kuna waajiri wangu humu ndani. Kwa hiyo sasa nilikuwa naomba nipa au mbwa wako wanabobweka wana, yani ni kabisa wanaumwa. Ukichelewa kidogo nawapoteza.
Wewe umesikia sauti ya mbwa?
God have mercy upon us.
Mbwa anabweka au mwafu wana, mimi nimesomea, yani hao nawajua vizuri kabisa ndugu yangu.
Hapana, hapa kwa kweli hatuna mbwa.
Acha basi, nataka kuninyima ugali ndugu yangu.
Hapana, ni kweli hamna mbwa hapa.
Sasa hizo ni sauti za nini?
Umesikia ni sauti labda ya nani? Ya kuku.
Sasa kuku gani wanawika hivyo ndugu yangu? Hivyo kuku wanaowika hivyo nilisoma kwenye notisi gani? Nimekumbuka. Japokuwa somo la ufugaji wa kuku nilisapu ila nitadili nao. Sasa sikiza. Pia nafanya matibabu hayo ya kuku, na ili kuonyesha kwamba najua masuala ya kuku, hao watakuwa ni German Shepherd ya kuku.
Sasa mimi sina uhakika kwa sababu kuku wenyewe ni kwenye TV.
Sasa wewe hujasomea hivyo vitu ndio maana huwezi ukajua.
Kuku wenyewe ni kwenye TV.
Yaani kwenye TV kiaje?
Mwanangu ndo anaangalia TV kwa hiyo.
Yaani kwamba hao kuku hawapo. Yaani hiyo sauti unayosikia ni kuku anawika kwenye TV. Animation cartoon. Sasa
Kesi ishakuwa ngumu huku.
hii geti kubwa mwezi mkakosa kibustani bwana, msininyime kazi. Kwa kuwa tutoke kwenye wanyama sasa mnipe hata kwenye masuala ya agriculture, si unajua kilimo. Kama una bustani nini ya mchicha nini mboga mboga, naweza nikaja nikadili nazo pia. Ni vitu ambavyo nimesomea pia SUA pale.
Kipo, lakini hiyo anasimamia mama wife.
Kuna masuala mnalima lima mchicha?
Lakini hiyo anaangalia wife.
Basi sawa, mimi naweza nikatoa ushauri kuhusiana na kilimo. Ni 300,000 tu, sio hela nyingi. Natoa ushauri wa kilimo kwa 300,000 tu. Ngoja nikapate notes afu nije. Nyumba namba 46 ye.
Wewe mimi kukushauri unaweza ukanipa 300,000?
Sasa wewe hujasomea afu wewe ndo unalima.
Ah, basi nikushauri kuhusu masuala yako ya elimu.
Kilimo hapa tunazungumzia. Sasa wewe bustani ili mchicha wako ustawi vizuri inabidi upokee ushauri kwa watu kama sisi.
Hapana, nashukuru ni ofa nzuri lakini nashukuru.
300,000 tunafanya. Utaki ushauri?
Ah, asante.
Brother, unaona sasa nimeamua tu niweke mavyeti ndani baada ya kumaliza chuo nijiajiri kama hapa hivyo naona bro.
Jiajilini sasa mlitaka nini? Mnataka mwe mnalalamika lalamika.
Sasa tunanywaje hapo brother?
Yaani ili piga safi kama baruni. Nyoa maliza kila kitu hata vipele visionekane.
Dongo inamaanisha.
Ninyoe kama mtu aliyekata tamaa.
Sawa, sasa hapo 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 dongo. Tuliza kichwa kidogo.
Mbona unapiga picha?
Yaani wewe tulia hapa, mimi nikutolee kitu hapa, ngoja kwanza.
Wenzako si wanapigiwa kishamaliza kunyoa.
Sasa mimi nataka nitoe ile after and before, si unajua zile.
Mambo yenu ya Kiingereza hivyo wasomi.
Sawa, hapo sawa. Ngoja kidogo nimuulize mwanangu chat hapa, ChatGPT.
Ese ungeninyoa haraka bwana.
Nakuja blaza, tunamaliza. Yaani hapa chapo si professional kabisa hapa.
Ya nini na mambo yenu ya mademu mademu haya.
Maelekezo amesema tunaanzia huko.
Look, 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 look. Look, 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 look at this.
Okay, no.
Wewe ninyoa bwana unanichelewesha.
Somebody come look at this.
Kwa hiyo inakuaga.
Look at this.
Sasa na hii hapa ngoja kidogo.
Somebody come and look at this. Look at this.
Mbona upo busy sana anasema hao ndo mapenzi yanawasumbua.
Hamna ndugu yangu. Yaani hivi
Umeshafika kwenye maisha halisi, achana na mambo ya mademu mademu. Kuchati kila muda.
professional. Haina shida. Yaani tuna hapa tunanyoa kabisa kila kitu. Okay. Sawa. Sawa.
Sio unanichelewesha.
Na tunanyoa. Bro, sasa ilikuwa inabidi umesema ni kipara kabisa.
Yaani nyoa safi kama baruni. Nataka nikipita tena jirani na mtu mwenye pia
Okay. Basi ngoja
God have mercy upon us.
ninapasuka.
kuna kitu hapo. Inabidi nikijue kwanza.
We, leta hiyo simu bwana. Acha usumbufu wako. Ninyoe mimi niondoke.
Kesi ishakuwa ngumu huku.
Acha masimu yako hayo bwana.
Sasa blaza ungenipa.
Wewe utachati mpaka saa ngapi? Wewe nyoa hapa utaendelea kuchati na mademu zako.
Blaza, uwezo kanipa kwanza simu kidogo
Simu ya nini?
nataka nimuulize swali la mwisho.
Nani? Nani unayemuuliza kuhusu kichwa chako? Kwamba kuna mtu alikuwa anamtumia picha huko?
Yaani nataka nikunyoe professional kabisa.
Wewe nenda kaendelee kusoma. Muandike ma assignment yenu.
Wewe ungenipa tu simu mimi blaza ningekunyoa.
Nikupe simu ya nini?
Nataka nimuulize tu mshikaji swali la mwisho.
God have mercy upon us.
Muulize.
Muulize chat hapa.
Oh, mnatumia mambo yenu ya machati haya?
Chat GPT.